Karibu.
Halo Tanzania, halo East Afrika Mashariki. Jina langu ni Staff Sweetbert Alkadi, ni rais wa serikali ya wanafunzi katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Leo kama unavyojua tarehe 29 mwezi wa kwanza tuna tukio letu kabisa ambalo tumeliandaa leo, ambao ni interclass competition ambalo tunaifanya katika chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji. Kama unavyoona ni jambo ambalo limefana, ni jambo kubwa ambalo tumepata washirika tofauti tofauti. Kama unavyoona ni jambo ambalo limeteka kabisa hisia za wanafunzi wote, tukifuatia kwamba chuo chetu ni chuo pekee Afrika Mashariki na Kati ambacho kina wanafunzi wengi, lakini pia ambacho kinatoa katika kozi tofauti tofauti. Binafsi kuwepo kwa tukio hili ni jambo kabisa ambayo inachachua hasa kuwepo kwa moja baadhi ya wanafunzi, lakini pia kuwepo kwa nidhamu baadhi ya wanafunzi, lakini pia ni jambo ambalo inateka kabisa hisia kuwepo kuongezeka pia kuwepo kwa experience na exposure baadhi ya wanafunzi. Lakini tukijua kwamba mazoezi au michezo ni afya na michezo ni burudani, lakini mazoezi au michezo ni jambo ambalo kila binadamu inabidi alipitie, inabidi experience. Lakini kupitia matokeo haya, kupitia mashindano haya tunapata experience, tunapata talents ambazo tofauti tofauti, tukijua kwamba katika nchi yetu ni nchi ambayo imejalikiwa vipaji vya mipira. Kwa kupitia mashindano haya tunaweza kupata wanafunzi au tunaweza kupata wachezaji wa hapo mbele kwa ajili ya kuitumikia taifa ndani na nje ya nchi.
Msimu uliopita kwa namna ambavyo mashindano haya mlivyofanya, kwa malengo ambayo mliyafikia, mnatarajia msimu huu kuvuka zaidi ya malengo ambayo mliyafikia msimu uliopita wa ligi hii?
Naam, nashukuru sana kwa swali zuri. Binafsi kuanzishwa kwa michuano hii tunajua kwamba kila siku lazima tufanye stage zaidi. Kama tulianza na moja basi tuende na mbili. Kwa hiyo madhumuni ya mashindano haya tunataka tuvuje rekodi, lakini pia tufikie yale makubaliano au zile expectation ambazo toka mwanzo tulikuwa tumeziweka kwamba tunataka tuzifikie. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa jinsi ambavyo tunaifanya, michezo yote ambayo tunaifanya, tunaamini kwamba kila kitu kinaweza kuwa sawa, lakini pia zile categories zetu, zile goals zetu ambazo tumezifanya tunaweza kufikia at the end of the day. Kwa hiyo ndio mashindano haya tunajiri kwamba yatatufikisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Shukrani sana President.
Asante sana.
Abeli Luzibila, Rais wa Serikali ya Wanafunzi, watumishi toka ofisi ya Kurugenzi ya Wanafunzi, ndugu wana michezo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote niungane na wenzangu waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo hii ametuwezesha kukutana hapa katika uzinduzi wa mashindano haya ya Interclass Competition. Ndugu wanamichezo, ninaamini tunafahamu kwamba umuhimu wa michezo haupo tu katika kuimarisha afya zetu, lakini michezo pia ni nyenzo muhimu ya kutuunganisha na kuleta upendo miongoni mwetu. Ninaamini michezo hii ambayo leo hii inaenda kuzinduliwa kwa kufunguliwa rasmi itakuwa chachu katika kuendeleza vipaji, lakini pia kutambua ni kwa nini tunashiriki michezo hii. Tunaamini kwamba michezo huimarisha afya ya akili siku zote, na mwanafunzi anakuwa active zaidi anapokuwa darasani pale anaposhiriki michezo. Niwaombe katika mashindano haya kusitokee vurugu za aina zozote zile, wala kusitokee kuumizana kwenye michezo hii. Kila mmoja wetu akawe mlinzi dhidi ya mwenzake. Kumbuka, unapomuumiza mchezaji mwingine kwenye mashindano haya, unamharibia future yake, lakini pia unamrudisha nyuma katika masomo, ambacho ndo kitu kikubwa kilichotukutanisha hapa. Baada ya kusema hayo, naomba nitumie fursa hii kumkaribisha mkurugenzi wa huduma za wanafunzi, naye aweze kutoa neno. Baada ya hapo, naye aweze kumkaribisha naibu mkuu wa chuo.
Viongozi wa serikali ya wanafunzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za jioni. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo oye! Basi na mimi jukumu langu ni dogo tu kumtambulisha mgeni rasmi, lakini kabla sijamtambulisha, ninaomba tu nami niseme machache. Kwanza, awali ya yote, ninawapongeza kwa maandalizi. Ninatambua pia ipo kamati ya maandalizi, si ndivyo? Ipo eh? Yeah. Basi maneno yangu ni machache tu kwamba michezo ni furaha, Lakini pia michezo, lengo kubwa ni kutuunganisha na kutuweka pamoja. Kwa hiyo tunapofanya michezo basi tujue kwamba tunacheza kwa lengo la kufurahi, hata kama ni mashindano, ni ushindani, lakini hatutegemei uhasama, hatutegemei kuumizana, hatutegemei uvunjifu wa sheria, hatutegemei utovu wa nidhamu, tukiamini kwamba michezo ni furaha. Kweli ikawe furaha. Na ninategemea michezo mwaka huu itaendeshwa katika weledi wa hali ya juu, hakutakuwa na upendeleo, hakutakuwa na malalamiko, hakutakuwa na kesi. Ninaamini kabisa kila kitu kimepangwa vizuri. Baada ya kusema hayo, basi timu zote nizitakie mashindano mema, lakini nami nitakuwepo kuangalia angalia, maana mimi ni shabiki pia. Lakini baada ya kusema machache hayo, ninaomba sasa nimlete kwenu mgeni rasmi Dr. Zainabu Mshana ambaye tumemzoea kama naibu mkuu wa chuo anayeshughulikia mipango, fedha na utawala, lakini kwa leo anakuja kama mkuu wa chuo. Kwa hiyo maneno atakayosema atazungumza kama mkuu wa chuo. Basi baada ya kusema maneno haya na ya utangulizi, basi naomba nimkaribishe ili aseme neno fupi na kisha aweze kuzindua mashindano haya ya michezo Interclass Competition mwaka 2025.
Niweze tu kutambua uwepo wa mshauri wa wanafunzi Bwana Abeli, lakini tuna rais wa wanafunzi, tuna viongozi wengine wakiwepo walimu wa michezo, watumishi wenzangu wote wa chuo hiki cha Taifa cha Usafirishaji, lakini pia na wanamichezo mbalimbali. Leo tunaongelea wanamichezo, si ndio? Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa chuo Dr. Prosper Mgaya kuwatakia heri katika mashindano haya ambayo mmeanzisha. Tuseme tu kwamba sisi kama chuo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mnatimiza malengo yenu ya kuwepo hapa chuoni. Tunajua nyinyi ni wanafunzi, lakini hamwezi kutofautishwa wanafunzi wenu na michezo, kwa sababu mengi yameongelewa kuhusiana na umuhimu wa michezo. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuko pamoja na tutahakikisha kwamba mnafurahia haya ambayo mnayapendekeza kwetu kwa kadri ambavyo tunaweza. Yapo ambayo mngetamani kuyaona yakiwa makubwa kama sehemu fulani, lakini bado sisi tuko katika stage ya kuendelea kwamba kuhakikisha kwamba vile vilivyopo tunavyoweza kuviimarisha, basi hata hii michezo tuweze kuisimamia. Kwa hiyo siwezi kuongea mengi kwa sababu leo naambiwa ni siku ya kufungua inter class competition, michezo hii ambayo inajumuisha mashindano ya madarasa mbalimbali. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa chuo mimi niwatakie tu kila la heri. Yamezungumzwa mengi kwamba muhakikishe mnalinda usalama wa wachezaji wengine ili muweze sasa kukuza hivyo vipaji hata vionekane mahali. Huwezi kumuumiza mwenzako alafu ukategemea kwamba atafika mbali. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wastaarabu, lengo letu liwe ni kushindana kimichezo na si vinginevyo. Kwa hayo machache mimi naomba nisiongee mengi kama nilivyosema, niko tayari kufungua. Nafunguaje?
Naam.
Tuna utepe wa kukata, tuna nini?
Hapana, rasmi ni mafungua mashindano.
Hapo hapo madam utakagua wachezaji wetu wote.
Sawa, basi naomba nifanye zoezi hili.